Mwenyezi Mungu kwa kutupa uzima wote kufika hapa tukutane leo kuweza kuzungumzia michezo yetu ambayo tutacheza kesho. Kwa upande wa Azam, sisi tumepata hiyo nafasi baada ya jana kutoka sare na Mtibwa, na tulicheza vizuri kwenye hatua ya kwanza na hata hii hatua ya pili vivyo tumecheza vizuri. Hatujawahi kupoteza mchezo, timu yetu iko vizuri. Kesho ndo tunacheza na Yanga. Yanga ni timu ambayo tulikuwa kwenye kundi moja. Yanga naifahamu ni timu ngumu na imefika hapo kwa uwezo wake. Kwa hiyo tunatarajia mchezo utakuwa upinzani sana. Lakini kama Azam, na kwa sababu tunacheza uwanja wa nyumbani tumeuzoea, tumejipanga vizuri tupate matokeo kesho. Mpira kwa sasa hivi hauna historia ya matokeo yaliyopita. Ni jinsi gani tu timu yetu itacheza kesho, kwa sababu hata Yanga hawakutaka wafungwe michezo iliyopita. Kwa hiyo nadhani utakuwa mchezo mgumu, sio mchezo rahisi, kwa sababu tuliwafunga, basi kesho tunaweza kuwafunga kwa urahisi.
Kwa watu ambao wanahitaji kuwapongeza labda ni vilabu vyote hivi, timu zote nne ambazo zimequalify kuingia hatua hii ya fainali. Ilikuwa sio rahisi, ni kwamba wamefanya kazi kubwa. Nimpongeze mzee wangu hapa, kocha wa timu ya Azam, pia na kocha wa Simba pamoja na Mtibwa. Ilikuwa si jambo rahisi kuingia kwenye hatua hii, kwa sababu kama tunavyojua vijana sasa wanataka nao waonyeshe uwezo wao. Sasa si kitu rahisi kufika hatua hii. Kwa hiyo niwapongeze pia hao waliofanikiwa kuingia katika hatua ya nusu fainali. Sasa nikija kwenye mchezo sasa wa kesho, naamini kwamba si mchezo mwepesi, kwa sababu Azam tumekuwa tokea mwanzo tulikuwa kwenye kundi moja na ni timu nzuri, tunawaheshimu, lakini kama tunavyojua kwamba mpira huwezi kumalizia kwa kutokana na mechi zilizopita. Mchezo wa kesho utakuwa mchezo mwingine, najua utakuwa mgumu, lakini tumejiandaa kwa kuweza kushinda mchezo wa kesho ili tuweze kuingia kwenye hatua ya fainali. Kiufupi kwamba tuna majeruhi kama watatu, na naamini kwamba nasubiri ripoti ya daktari ili tuanze kuangalia kama wanaweza kuingia kwenye mchezo wa kesho, lakini otherwise naamini kwamba kikosi chetu kipo tayari kwa ajili ya mchezo wa kesho.
Okay. Kwanza kweli tushakutana na Simba kwa mwaka jana kwenye mashindano kama haya, tulifanikiwa kuwatoa, lakini sasa mwaka jana ale tena ishabaki kama sehemu ya historia. Sisi tunaangalia sasa hizi tutajipanga vipi ili tuweze kupambana nao kuwashinda kesho. Hilo la pili la wachezaji saba ni kweli kucheza wachezaji saba mechi ya jana tulikuwa tunacheza na Azam, lakini uzuri Mtibwa nadhani kila mtu anajua ni kama chuo cha vijana. Kwa hiyo yoyote anaweza akapata nafasi.
Ni muda wa kudata na data datani ya Vodacom. Je, unataka kucheki nini kimekiki YouTube? Au unataka kucheki movie mpya Netflix? Au unataka kusikiliza ngoma mpya online? Usihofu, Vodacom ipo kwa ajili yako. Data datani ipo kukupa ofa kabambe kabisa, ambapo inakupa MB za kutosha kumiliki internet. Unapataje data datani? Ni rahisi tu, bonyeza nyota 149 nyota 01 alama ya reli, kisha chagua namba 4 internet, kisha chagua namba 1 bando za internet, kisha chagua kifurushi ukipendacho na Vodacom itakuongezea MB hadi GB zaidi. Ni kama hivyo utadata na data datani.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge na Sinza Mapambano jijini Dar es Salaam anapenda kuwatangazia muhula mpya wa masomo utakaoanza Januari mwaka 2019 kwa level 2 certificate katika kozi za IT, Business Administration, Front Office pamoja na Hotel Management. Kozi hizi ni maalum kwa wale ambao hawakuweza kupata alama za kuwawezesha kujiunga kupitia mfumo wa NACTE. Nenda ujiunge na kozi zinazofundishwa kwa njia ya vitendo na zenye fursa kubwa ya ajira. Pia wana kozi fupi za kompyuta, TV na radio production pamoja na umeme. Fomu za kujiunga zinapatikana chuoni Mwenge na Sinza Mapambano jijini Dar es Salaam. Kwa maelezo zaidi piga simu nambari 0745561090 au 0652835123. Pia unaweza kutembelea website ya KITM www.kitm.ac.tz. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya viwanda.